Na mtazamaji, baada ya kaunti ya Samburu kushuhudia uvamizi wa wizi wa mifugo, hali ya utulivu imeonekana kurejea katika eneo hili lililoshuhudiwa na ulinzi wa vikosi vya usalama kwa muda.
Naam, ni muda ulioshuhudia vifo na majeraha kwa wakazi wa maeneo kadhaa wa kaunti hii ya Samburu.
Sasa wakazi na viongozi wa eneo hilo wameirai serikali kuhakikisha kuwa vikosi hivyo haviondolewi ili kuwazima kabisa majangili wa wizi wa mifugo, kama mwanahabari wetu Bonface Barasa anavyotuarifu.
Miezi minne iliyopita uvamizi wa mtutu wa bunduki wa wizi wa mifugo ulikuwa kama ada kwa wakazi wa bonde la Malaso, Samburu Magharibi. Kwa wageni kulikuwa hakuingiliki na kwa wenyeji kulikuwa hakukaliki. Hali hiyo ikiwashinikiza wengi wao kukimbia kwao kwa hofu ya usalama.
Anabeba mtoto na vitu yangu anahama saa hizi. Anaenda tu kwa sijui mahali anaenda.
Serikali ililazimika kuvituma vikosi maalum vya usalama kushika doria. Miezi chache baadaye, wakazi wanaungama kupatikana kwa amani.
Ile wasiwasi mingi ilikuwa imepungua kidogo, na tunashukuru Mungu kwa hayo, sababu hata tunaomba Mungu aguse roho ya wale vijana ambayo wameleta madhara kubwa katika area ya Samburu. Ni watoto wetu, sisi ni Wakenya wote, lakini walishukua wakati mbaya kuumiza wazee, kuumiza watoto.
Kambi hizi za muda ziliwapa hifadhi na kuwaliwaza waathiriwa, japo siku zilivyozidi kusonga kwenye kalenda ndivyo masaibu yalivyowachongea kambini. Ila leo wamepokezwa msaada wa mabati na vifaa vingine kuwawezesha kurejea nyumbani kwao kujijenga upya.
Manyumba ilichomeka, tulipitia changamoto mengi, hata tulikuwa tunanyeshewa, watoto wetu hata nini vitabu yao ya shule imenyeshewa yote, lakini kwa sasa tunashukuru women rep wetu.
Manyatta imemalizwa na moto, hatuna mahali tunaishi. Tunaambia hii Omdef, asante sana. Tumeona hatujawahi kuona mtu amesaidia sisi hapa. Utusaidie tu watu wa Pura, ana shule, ana mahali ya kukaa, watoto wanajihangaika tu, tunaishi Manyatta ya watu.
Tunajua wengi wao boma zao zilichomwa, so kwa sababu hiyo nilienda kutafuta msaada wa mabati, iron sheets, ambaye tumepatia 28 households wale ambao nyumba zao zilichomwa na maadui wakati wa vita. Na leo wana furaha sana kwa sababu najua kutoka hapa wanaweza enda kureconstruct tena manyumba yao na polepole wanaweza kurudi kuishi katika maboma zao na waweze kufanya maendeleo katika shamba zao.
Wakazi hao wanaporejea majumbani kwao wanaombi kwa serikali.
Our special forces ambayo walikuwa deployed kwa muda kidogo, tumeanza kuona matunda ya kazi yao. Kwa hivyo mimi naomba kama kiongozi wa hapa wakuwe hapa, hata sehemu hii katikati yetu na Wapokot kuna sehemu kubwa ambayo wanaweza kuishi.
Sasa tunaambia watu wetu warudi nyumbani, waende wajenge, waanze maisha yao ya kila wakati, kwa sababu sasa tumeona dalili ya amani.
Hatua hii inapowapa afueni waathiriwa wa mtutu wa bunduki wa kufungua kurasa nyingine ya kuendeleza maisha yao, kikubwa wanachohitaji ni kwamba ipo siku donda sugu la wizi wa mifugo litazikwa kwenye kaburi la sahau. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Loboingare, gatuzi la Samburu.